Na huo mwanaume mnayemwona, natuma radi za moto na malaika wamlinde, arudi kwenye hii madhabahu, ametakata, amekuwa ngozi, na kwenda kufungua milango ya mume wako. Yaani hey, wachawi watakufa wenyewe. Ehe.
Kwa hiyo na mimi namtia moyo kwamba mke wangu naye alikuwa anataka kunitafuta, lakini alipokuja kwenye hii madhabahu, kwa sababu alinipeleka na mimi madhabahu nyingi, lakini alikuja hapa, alipoanza kuja hapa mke wangu akaniambia, kwa sababu nilikuwa sijui, akaniambia kuna madhabahu fulani ipo nikupeleke. Nikamwambia wapi? Yeye akanieleza kwa mteja kipindi hicho, nikamwambia kipindi akaniambia hivyo.
Mteja. Kumbe nilikuwa naitwa mteja. Nilikuwa na duka pale madukani. Kwa hiyo nikaandika juu ya kibao mteja, karibu mteja. Kwa hiyo watu wakachukulia nenda kwa mteja. Nenda kwa mteja. Kwa hiyo nikapewa jina. Jamani, sijaitwa, nimeitwa kwenye anga yenu. Nimeitwa kwenye anga nini? Kwa mteja.
Ndio sasa akawa akaendelea kuhudhuria siku ya siku, akawa amekuja pale asubuhi ilipofika, nikajikuta tu nikamwambia nataka kwenda kule. Asubuhi nikaamka, akaniandaa vizuri, nikaja.
Kwa kifupi tu mimi
Kwa kifupi nikaja tu hapa, mtumishi akafanya maombi siku ya Jumatano ilikuwa, akaniambia, akafanya maombi yake huko. Kwanza nikaja siku ya kwanza hajaniona, siku ya pili wiki iliyofuata ndo akaniona. Akaniambia we mzee uliokaa pale, hebu njoo. Sasa mimi naangalia mzee ni nani. Mtumishi akaniita, akatingisha tu kichwa, akaniambia nakusikitikia, anga uliowekwa ni mbaya, ni kwenye ulevi mtupo wa kabisa, na unaenda kunywa na unaenda kufa. Na kweli nilikuwa mimi naenda kufa kwa sababu nilikuwa niuze vitu na niondoke. Kwa hiyo akafanya tu maombi yake pale, ile kiu ikaondoka. Kwa hiyo hii madhabahu kwa ujumla ina nguvu, hujakosea kufika mahali hapa.
Nataka nirudishe majira ya watu walioko hapa. Kama umefungua moyo wako na una imani na unataki kuangalia vilivyopita, achana vilivyopita kabisa, achana watu waliokuumiza kabisa, achana watu waliokutesa kabisa. Wewe tazama mbele, sema amen, sema amen. Mama, unaendeleaje? Chapa sana. Unaendelea vizuri? Wako yuko wapi? Huyu alikuwa kazini. Anaendeleaje mkeo? Amepona? Kimbia basi, kimbia basi. Mimi nikita mtu bana, kwanza una neema ya kuita. Mzee, umetokea wapi? Umetokea wapi?
Pale Mwaneti.
Mwanetu.
Eh,
Unaitwa nani?
Ezekieli.
Ezekiel, unafanya kazi gani?
Kazi zangu zote zimefungwa.
Mbona umechukuliwa nyota?
Hata hivyo naiona Eh.
Unaiona? Kama unaiona
Nimeshindwa namna ya kufanya, ndio najaribu kuingia.
umeshindwa namna ya kufanya.
Eh.
Kuna mtu alichukua hela miaka mingi ya kwako, alipochukua hiyo fedha akapeleka mahali, mpaka leo anatumia nyota yako. Wewe ukifanya kila unachofanya huoni fedha, na ukifanya vitu haviendelei, na umefika mahali wakati mwingine unawaza mpaka na kuona, wakati mwingine unaumia ndani kwa ndani, alafu unalia.
Kweli. Kweli. Kweli.
Eh?
Kweli.
Wewe ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na kuona umepigwa mpaka chini.
Sana. Sana.
Eh?
Ni kweli hiyo.
Ni kweli.
Eh.
Yaani wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana na umepigwa na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja walioshirikiana.
Kweli.
Alikupiga vibaya. Na mpaka leo sasa hivi umeshaandika mnakufa na hii maisha.
Kweli.
Yaani wewe, yaani unaona kwamba sitafanikiwa tena, kwisha habari yangu.
Kweli.
Uwi. Enkanya ibasina itaka. Baba, nikurudishie nyota yako.
Eh. Kabisa.
Aisee, watu ni wachafu. Huyo hapa ananitokea eti. Aliyekutesa ananitokea. Anajua uko hapa. Huyo hapa.
Kweli.
Huyo hapa. Na anafanikiwa na anatajirika na anaendesha mipango yake. Wewe hata kula kwa watoto wako ni neema.
Ndio. Kweli.
Yaani siku watoto wako wakala wakashiba ni neema.
Kweli.
Viatu vinatoboka, nguo zinatoboka, wewe hakuna kina. Nywele za mvi zimeonekana. Unafikia mahali pa kusema mimi nakufa, lakini baraka zako huyo hapa mtu ameshikilia.
Kweli.
Jamani, tuwafanyeje wachawi? Jiandae sasa hivi na wapindua. Sasa hivi mguse mwenzako mwambie acha kubeba watu tu, ondoa kwanza ndani. Nakusaidia. Njoo, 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 kimbia. Sema niko hapa. Kimbia hapa, kimbia hapa. Mungu nisaidie. Kimbia basi hapa, kimbia.